Ni kwamba timu ya uchunguzi ilifanya operation ya kuwatafuta watuhumiwa wengine na kufanikiwa kuwakamata raia wawili wa China waliokuwa wakitafutwa kwa muda fulani. Na waliokamatwa ni Yao Likong na Wang Weis ambao ni wakazi wa Oysterbay Phoenix Apartments zilizopo Kinondoni hapa Dar es Salaam. Walikamatwa wakiwa na fedha taslimu kiasi cha dola za Kimarekani 707,075 sawa na shilingi bilioni 1,700,032,333,750 pamoja na shilingi nyingine za Kitanzania milioni 281,450,000 zikiwa ndani ya gari katika mifuko ya sandarusi ambazo jumla yake sasa ni bilioni 2 na milioni.